Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'am wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan mubarra'atan min ash-shakki wat-tuham wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul arabi wal ajami sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ummatihi afdhalil umam, amma ba'd. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia tafsiri za ndoto za asali na tende. Walakin ni kuombeni watazamaji, sio lazima, ni ombi kwamba msisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, kadhalika kushare video hii hata iwafikie watu wengine ili waweze kunufaika na video hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dalla ala khairin falahu ajru fa'iluhu, man dalla ala khairi falahu ajru fa'iluhu, bimaana mwenye kuwajulisha watu jambo la kheri, basi na yeye atapata malipo ya yule atakayelifanyia kazi. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawazuoni, al-asalu watamru, asali na tende. Al-asalu watamru, asali na tende, min khairil at'ima, ni katika vyakula bora, ni katika vyakula vya kheri, allati, ambavyo dhakaraha Allahu fi kitabihi alazizi, amevitaja Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu. Bimaana ya asali na tende vimetajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu ambacho ni Qur'ani. Wa madaha nabiyu sallallahu alaihi wasallama fawaidaha, na amezisifia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama faida za asali na tende. Kwa hivyo wanasema wanawazuoni, faruyatuha fil manami, basi ukiota asali au tende usingizini, tushiru ila riziki alhalali, hiyo ni ishara ya kupata riziki ya halali, wa shifau walbaraka wa ziyadatu lkhairi fil mali wasiha, na ponyo na baraka na kuzidishiwa kheri katika mali na afya. Ina maana Allah atakuzidishia mali, lakini kadhalika Allah atakuzidishia afya, lakini kadhalika kama una maradhi, basi hiyo ni ishara ya ponyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala Allahu taala anil asali, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kuhusiana na asali katika Suratu Nahli aya ya 69, aya ya 69 Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yakhruju min butuniha sharabun, yatoka katika matumbo ya nyuki kinywaji, yani katika matumbo ya nyuki huwa kinatoka kinywaji, mukhtalifu alwanuhu, chenye rangi tofauti tofauti, fihi shifau linnasi, Allah anasema ndani ya kinywaji hiko kuna ponyo kwa watu, kuna ponyo kwa watu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, na hakika katika hayo kuna mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Sadaqa Allahu alazim. Waqala azza wa jal, na amesema tena Allah mwenye nguvu na aliyetukuka katika Suratu Maryam, katika Suratu Maryam aya ya 25, na katika hiyo Suratu Nahli aya ya 69, manake kinywaji kinachotoka katika matumbo ya nyuki inakusudiwa asali. Ama katika Suratu Maryam aya ya 25 Allah anasema kumwambia Maryam, wahuzzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alaiki rutaban janiya. Allah anamwambia Maryam, wahuzzi ilaiki bijidhi nakhla, na autikise kile kigogo cha mtende, atikise kigogo cha mtende, zitaanguka juu yake tende zinazoitwa rutaba, ambazo tende hizi pia ni dawa, tende hizi pia ni ponyo biidhnillahi azza wa jalla. Naam, waqad qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ashifau fi thalatha, kwamba ponyo linapatikana katika mambo Matatu. Ponyo linapatikana katika mambo matatu. Mtume akayataja miongoni mwa hayo akasema shurubatu asal, na katika kunywa asali. Katika kunywa asali, ndugu yangu, kuna ponyo, bimaana hata kama umerogwa, umelishwa uchawi au umenyweshwa uchawi, chukua asali, isomee rukia ya kisheria, kisha kunywa, basi uchawi huo utautapika. Ama ukienda kujisaidia utatoka, ama utatoka uchawi huo kwa njia ya jasho, kwa idhini ya Allah azza wa jalla. Wa tafsiru ru'yatu tanawulu al-asal au tamri fil manami, na wanasema wanawazuoni tafsiri ya kuota unakula asali au tende fil manami, usingizini, yani ukiota unakula asali au unakula tende usingizini, wanasema idha raa al-insanu annahu yaakulu al-asala, akiona mtu ya kwamba yeye anakula asali, fahadhihi bushra birizkin wafiri wa malin halali. Wanasema wanawazuoni hii ni bishara, hii ndoto ni ya kheri, inaashiria kwamba mtu huyo atapata riski nyingi sana na mali ya halali, atapata riski nyingi na mali ya halali kwa idhini ya Allah azza wa jalla. Waqad yakunu alama ala shifai min maradhin, na yaweza kuwa ni alama ya kupona, yani ya ponyo kutokamana na maradhi. Yani kama mtu yuaumwa akaota anakula asali au tende, basi hiyo pia ni alama ya ponyo kutokana na maradhi anayoumwa, bimaana atapoa. Au ilmin nafi'in, au pia hiyo ni alama ya kwamba mtu huyo atapata elimu kubwa na elimu yake itakuwa ni yenye manufaa, au barakatin fil hayati, au uhai wake, maisha yake yatakuwa ni maisha ambayo yana baraka ndani yake. Wanaendelea wanasema wanawazuoni, idha raa alhalimu, na zama akiota, akiona mtu mwenye kuota, annahu yatanawalu tamra, ya kwamba yeye anakula tende, yani anachukua tende kwa mkono wake anakula. Wanasema fadhalika dalilu ala ni'mati walbarakati wa ziyadati lmali wa simai akhbari sara. Taib, wanasema hiyo ni dalili, fadhalika dalilu, hiyo ni dalili mtu akiota anakula tende, hiyo ni dalili ala ni'matin, ya neema, kwamba mtu huyo Mwenyezi Mungu atammiminia neema zake, walbaraka, na baraka, wa ziyadati mali, na Mwenyezi Mungu atamzidishia mali, wasimai akhbari sara, na kwamba mtu huyo atasikia habari zitakazomfurahisha, atasikia habari njema kwa idhini ya Allah azza wa jal. Lakini wanaendelea wanawazuoni wanasema, wa idha raa shakhsu annahu yut'imu ghayrahu al-asala au at-tamra, na zama wa idha raa, na zama akiona ashakhsu mtu, annahu, ya kwamba yeye, yut'imu ghairahu, anamlisha mtu mwingine, al-asal, anamlisha asali. Kwa mfano umelala ukaota unamlisha mtu asali, au tamra, au unamlisha mtu tende. Wanasema fahadhihi isharatu ila karamihi, wanasema hii ni ishara ya ukarimu wake, kwa maana mtu huyo atakuwa ni mtu mkarimu kabisa, na Allah anamjulisha kwamba yeye ni mkarimu. Wa annahu sayuinu ghairahu fi qada'i hawaijihim, na kwamba mtu huyo aliyeota kwamba anamlisha mtu mwingine asali au tende, basi ni kwamba mtu huyo sayuinu ghairahu, atamsaidia mtu mwingine ama watu wengine, fi qada'i hawaijihim, katika kutatua matatizo yao, katika kukidhi haja zao. Wa rubbama, na huenda, tadullu ala naf'ihi linnasi biilmihi au malihi, na huenda ikajulisha ndoto hiyo ala naf'ihi linnasi, juu ya manufaa yake kwa watu, kwa maana ya mtu huyo atakuwa na manufaa sana kwa watu, biilmihi, kwa elimu yake, yani watu watanufaika kupitia elimu yake, au malihi, au mali yake. Wa ru'yatul asal, na ndoto ya asali, yakturu minas samai, inamiminika kutoka mbinguni. Kwa mfano mtu amelala akaota mvua ya asali, Mvua ya asali, yani asali inatoka mbinguni. Wanasema wanawazuoni, fadhalika dalilu ala alkhairi warahma warizki almubaraka, kadhalika hiyo ni dalili ya kheri na rehma, kwa maana mtu huyo atapata kheri na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu na riski iliyobarikiwa, na riski iliyobarikiwa. Kwa hivyo hizo, ndugu zangu watazamaji, ni baadhi ya tafsiri za ndoto za asali na tende. Usikose kufuatilia mwendelezo wa tafsiri za ndoto na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali na kushare video hii na kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.